Warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunileta hapa na kuwapa darasa kubwa tena kubwa. Leo nimekuja, mimi ni mtabibu Sultani Mitimingi, nina channel yangu YouTube na ukifuatilia, nina peji yangu katika ya afya katika Facebook, nina Instagram yangu. Ukiandika Sultani Mitimingi unaweza kunipata na ukapata elimu yangu kubwa na pana na kuweza kujua ni jinsi gani ya kujitibu. Leo nimekusudia kwa sababu ya ndugu zangu, tumehangaika hapa na kule, wanaume tumehangaika sana baada ya kuwa kwamba tunakuwa hatuna nguvu za kutosha katika tendo la ndoa. Sasa leo ndugu zangu, nimewaletea dawa mjarabu, dawa sahihi, dawa sina shaka nayo, dawa hata kama hauna hela nipigie simu ama fika katika ofisi yangu niambie mimi sina hata 100, ila nataka nitumie dawa yako. Mimi najua nitalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa niaba hii dawa nimeshatibu watu wengi na wameleta majibu. Hii dawa ukinywa, hii dawa ukafanya katika tendo la ndoa unakuwa vizuri. Na leo naenda moja kwa moja kukuonyesha ni aina gani ya dawa nayokusudia kukuonyesha na naitengenezaje. Walio wengi wamekuwa wanapata kunipigia simu wananiuliza unatengenezaje dawa hiyo, tupe elimu. Sasa leo tuwe pamoja moja kwa moja, mimi na wewe twende moja kwa moja tuweze kujua kwamba hii dawa inatibu, inatengenezaje. Na kama wewe uko mbali, basi utaweza kusafirishiwa. Ukiwa uko katika mikoa utasafirishiwa na utaweza kuipata. Ila hii dawa unaweka, inatengenezwa, ikishatengenezwa unapewa ule unga. Ule unga utautia katika maji, basi utaweza kunywa. Basi twende uone ni dawa aina gani. Kuna vichanganyio vyake rasmi, kuna dawa yenyewe ambayo naikusudia. Ndugu yangu, kinywa ni siku leo, kinywa leo, shoho ile uwezo wa kufanya. Kwa nini mke wako atakupa asante? Au wewe mwanamke ukinywa hii dawa mume wako atakupa asante. Wewe mwanamke ambaye usikii tendo la ndoa, yani wewe usikii tendo la ndoa, yani unasikia ukifanya mara moja hamu ilishakatika, ufahamu wa tendo la ndoa, wewe mwanamke nakuzungumzia ufanyika, basi tumia hii dawa. Ukitumia hii dawa, kama ni mwanaume mzembe anakukimbia. Kama ni mwanaume mzembe atakuwa anaogopa kurudi nyumbani. Ila na mwanaume akitumia hii dawa, basi tendo lenu la ndoa litakuwa sawa sawia. Hii dawa hata kama tendo la ndoa ulikuwa umelogwa, yani la kulogwa kwa jinsi ninavyoitengeneza. Yani wewe ulilogwa mume wako umsikie mbaya, ulilogwa hata na mke mwenzio, au ulilogwa na jambo lolote, mume wako akusikie wewe mbaya, akuone wa kawaida, tendo la ndoa litarudi ndani ya masaa matatu. Ndani ya masaa matatu. Twende tuwe pamoja, mnifuatilie, muone ninatia nini, ninaweka nini katika hii dawa. Hii dawa naielezea kwa upana leo. Nitaitolea masomo zaidi ya mara tatu mara nne, na nitakwambia makusudio yangu kwa nini ninaamua kuwaonesha moja kwa moja ninavyoitengeneza, na kwa sababu ninajiamini dawa inatibu. Mimi mwenyewe unavyoniona nimeshaitumia, kwa hiyo ninajua kazi yake. Kwa hiyo ndugu yangu, upendo unarudi katika ndoa, heshima inarudi katika ndoa. Twende, dawa ninakusudia ni hii. Hii dawa ndio ninayoikusudia. Haka ni kamti. Kamti, mti. Unajua huu ni gumu sana watu kujua na hauwezi kujua kwa haraka haraka. Hii ndio nakusudia. Umeona hichi ni kipande cha hii dawa. Yala, hichi ni kipande. Kwa hiyo hii dawa na hii dawa unayoiona ninaweza kutengeneza nikawapa watu 100. 100. Yaani hii unaiona nikatengeneza, nimesema hii dawa naweza nikawatengenezea watu 100. Watu 100 na wote nikawapa na wakapona. Naposema wakapona, ninasema kwa kujiamini. Na naweza kusema wewe hapo ndugu yangu hauna fedha yoyote. Yaani wewe unataka uje kwangu uniambie bwana nipe hii dawa mimi nitumie. Nakupa utumie na utaona mafanikio. Njoo wala usichelewe. Kwa niaba nimekusudia hili tatizo nalimaliza. Yaani nimeshasema nalimaliza kwa sababu hii dawa nimeshawapa watu wamepona, na sio ya majaribio. Hii dawa ukinywa ni uhakika kwa nguvu za kiume, ni uhakika kwa kujisikia ladha ya mwanaume kwa wewe mwanamke kwenye tendo la ndoa, ni uhakika wa kutoa chango la mwanamke, chango la mwanamke. Yaani chango wewe unasumbuliwa na chango, hii dawa ni uhakika. Kwa hiyo ndugu zangu, wewe mwanamke unasumbuliwa na chango, basi nitafute mimi mtabibu Sultani Mitimingi. Wewe mwanamke unajisikia tendo la ndoa, nitafute upate hii dawa kwa uwezo. Hii dawa natoa wiki moja. Wiki moja kuanzia leo siku ya Jumatano. Leo siku ya Jumatano mwezi wa 10 mwaka 2009 na 2019 ninatoa hii ofa wiki moja.
Mwenye kuja kunifuata mimi nilipo, naomba hiyo dawa nahitaji, ndugu yangu, nakupatia bure bure, nenda katumia na unapona maradhi yako. Mwenyezi Mungu ndo ataonilipa. Ninaamini kwa sababu unafanya hivyo, kwa sababu ninaiamini. Nimeshatibiwa watu wengi walionifikia wenye maradhi hayo ya nguvu za kiume, nimeshatibu wenye chango, wanawake wenye chango linawabana chango. Naposema chango naeleweka maana ya chango. Na ina maajabu mengi dawa, maajabu mengi. Sasa naenda ni jinsi gani naitengeneza hii dawa hii hapa. Hii nachukua natupia humu katika kinu. Mwakiona natupia humu. Hii ndio tunaokusudia. Hii ndio dawa yenyewe tunayokusudia. Pili, nachukua hii tunaifahamu. Hii ni tangawizi, tangawizi kama unavyoiona. Natupia humu. Hizi tangawizi mmeziona hizi tangawizi. Natupia humu. Sawa? Hivi mnavifahamu, nafikiri mnavifahamu wote, mnavifahamu. Hivi mnavifahamu. Vyote navitupia kwenye ile dawa. Hivi vyote kuna ile dawa navitupia. Hivi ni vitunguu swaumu. Ni vitunguu swaumu ambavyo vimeandaliwa vizuri kwa usafi. Vitunguu swaumu na wenyewe natupia humu. Nafikiri mnaviunga kwenye pilau, mnaviunga kwenye mapishi yenu, lakini mlikuwa hamjui kama ni kuna dawa inachanganywa na hivi na inakuwa dawa yenye kuponyesha. Kwa hiyo nachukua vitunguu swaumu kama mnavyoona. Mimi nimenunua kwa hela. Hivi nimenunua kwa hela. Lakini nawaambieni natoa wiki moja watu 100 wote nawagawia dawa bure. Bure. Wewe kama uko mbali utatuma hela usafiri mimi nikusafirishie, utapata. Kama uko karibu njoo. Nilipo katika sasa hivi niko Dar es Salaam, Afrikana Mbezi Beach. Kwa hiyo utakuja utapata hii dawa rasmi bure. Njoo bure, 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 bure. Sawa? Bure hii dawa utapata. Bure. Umeona? Nachaka, natengeneza, nakata tu vitunguu swaumu hivi. Na mimina tu hivi ni vitunguu swaumu, nafikiri tunaviona. Vitunguu swaumu michana tu hivi. Hivi vyote nimenunua, lakini wewe ukija hapa mimi nakupa bure. Ndio ujue kwamba si bahatishi wala hii dawa naoielezea ndugu zangu, nimeweka hii dawa yangu makusudio ni hii dawa. Hivi ni vichanganyio vyake vya hii dawa. Basi hivyo vyote navitwanga pamoja na hii dawa. Na hiyo dawa nachukua na hii dawa. Hii dawa na yenyewe ni dawa ambayo ni mzizi kama huu, lakini umesagwa. Sijui mmenionea, umeshasagwa. Yaani ila sio kama huu, upo wa mti mwingine tena. Na umiminia huu. Umeona? Na mimina huu unapopaona. Huu tunapotwanga. Na mimina yote hii dawa. Na mimina huu yote. Yaani na hilo swala la nguvu za kiume ama kutokusikia hamu ya tendo la ndoa nakomesha. Na wala hakuna shaka. Njoo chukue. Wewe kama umezunguka kuna huku kufanya tiba, hata kama umelogwa, huu mtu unavunja hadi uchawi. Kwa hiyo naanza kutwanga pamoja. Vile vitu vyote natwanga pamoja. Yote. Natwanga pamoja yote. Yaani natwanga pamoja hivi mpaka viwe pamoja kama unavyoona nanuka hapa ni sehemu safi. Viwe unga. Yaani natwanga pamoja mpaka viwe unga. Sawa? Kwa sababu ni ya elimu, iwe unga. Ikishakuwa unga basi nachukua nachanganya na hii tena. Hii ni dawa imeshasagwa. Sijui mmenielewa? Hii dawa tena imeshasagwa hii hapa. Unachukua nachanganya pamoja. Yaani nachanganya pamoja na yenyewe huu. Yote imeshasagwa hii dawa nachanganya pamoja. Na alafu nikishamaliza kutwanga twanga kama hivi unavyoona. Nimeshatwanga hapa, natwanga iwe laini. Iwe laini kabisa hii dawa. Iwe laini. Na alafu ikisha kuwa laini na mimina katika maji. Na mimina katika maji. Ikisha kuwa laini sasa hii dawa na mimina katika maji. Nikisha mimina katika maji inakuwa katika sufuria, unachukua maji unachemsha. Hapa ikiwa imekauka au haijakauka. Au kama na ndaa ya wewe kuja kukupatia basi naikausha. Na vikombe vile vya kahawa 6, vitatu na jioni vitatu, au 6 na jioni 6, ina maana 12. Kwa hiyo ukinywa hiyo 12, kuanzia siku hiyo ukishakunywa hivyo 12, tayari radhi hilo ama shida hiyo itakuwa imekwisha. Itakuwa imekwisha. Yaani hilo gonjwa la wewe mwanaume kukosa nguvu za kiume, wewe hapo utakuwa umesahau. Hilo najisema kwa uhakika na kwa asilimia zote, utakuwa umesahau hilo tatizo lako tena, hata kama lio la kulogwa. Huu mzizi Kusudia ambao unavunja ile nguvu ya kulogwa. Kama ulilogwa na mwanamke unatengua na utaona umerudi katika hali yako. Na kama utakuwa ni maradhi ya kawaida ambao maradhi ya upungufu wa nguvu ya kiume, basi ni maradhi ya kila siku, maradhi ya kawaida, basi kuanzia hapo hilo utakuwa umesahau. Lakini hilo radhi utaendelea ndani ya wiki moja, hilo tatizo lako litakuwa limekwisha, ndugu yangu, kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala alionijalia kugundua hii dawa, alionijalia kujijulisha na kufahamu hii dawa. Ndugu yangu, wewe utapata sadaka, mimi nitapata sadaka tujalia hapa duniani mpaka kesho akhera, kwa sababu ndoa nyingi zinavunjika, ndoa nyingi haziwa watu waelewani kwa sababu ya maradhi ya nguvu za kiume. Sasa nataka niseme hivi, natoa ofa ya watu 100 kwamba nakutibia bure. Wewe kama uko Dar es Salaam, uko katika mikoa, basi unahitaji kuipata hii dawa, unaweza kusafirishiwa, ila ya usafirishaji itakuwa ni jukumu lako, ila ukifika hapa nakupa bure bure kabisa. Ila sasa ukitaka kuiongezea hiyo dawa, labda imekuwa ya unga hivi, imefika kwako hivyo hivi ya unga, unaweza ukatia maziwa kwenye dawa. Yaani unapochemsha kile kikombe chako cha chai ama glasi, kikombe cha chai ama glasi, ukichemsha unachukua unga huu wa dawa unatia katika yale maji ya moto, au unaichemsha pamoja kama chai. Ukimaliza unachukua maziwa fresh unamimina mle, maziwa fresh au yale maziwa ya unga unatia katika mle katika ile maji yale ya dawa, ile dawa. Ukimaliza ukishachukua ile kikombe, umeshusha kile kikombe, umeshusha kile kikombe, ndugu yangu, umeshusha kile kikombe, unaweza ukamimina hii. Nafikiri mnafahamu hii. Sasa unaweza ukanunua mwenyewe, nitakuelekeza jinsi ya kununua, au ukihitaji na hii nakununulia na kupa. Hiyo ni maradhi mengine. Sasa uwe na kifua kikuu, uwe una nini, kile kitaachia, kile kifua kitaachia. Uwe unaumwa mbavu, unamka asubuhi umechoka, mwili umechoka, basi utachukua hii dawa na yenyewe utachukua mfuniko mmoja, mfuniko mmoja, Hii nafikiri inafahamika. Mfuniko mmoja unafungua mfuniko mmoja, unamimina, unatia katika kwenye dawa yako, unachanganya, unamimina humo pap. Unachukua hii asali, hii ni asali ndugu yangu, hii ni asali. Unachukua na hii asali, unachukua unamimina, unamimina pap, unamimina asali yako, unakadiria, unaweza ukakadiria au ukaweka vijiko viwili katika kikombe chako cha chai kile kikombe cha chai ukakoroga, ukanywa asubuhi kimoja, jioni kimoja, kama unaweza asubuhi na mchana kimoja, ni siku moja. Hata kama una mchango mwanamke wa uzazi wa aje, hata kama unasumbuliwa na tumbo ni aje, hata kama siku zako hazieleweki zinatoka mfululizo, ndugu yangu, ninakwambia kwa uwezo wa Mungu lillahi wa taala, yani na hapa mbele Allah unapona kwa uwezo Allah, kwa sababu watu wameshapona, kwa sababu watu wameshaona mafanikio niliyowaambia. Kwa hiyo ndio maana nimethubutu na ninasema wewe wa kwanza. Ukihitaji elimu kubwa nifuatilie katika YouTube yangu, una subscribe katika YouTube, subscribe katika YouTube uweze kupata somo kubwa na somo zuri. Na hii dawa ninaiendelea na nitaitolea elimu kwa siku wiki nzima, nitaitolea elimu kwa wiki nzima, elimu kwa wiki nzima. Na hiyo wiki ninapoitolea, basi ukija mimi nakutengenezea hii dawa bure. Ukifika katika ofisi yangu na kutengenezea bure, sitaki hata mia yako. Njoo nikutengenezee wewe, utakuwa balozi na utakuwa shahidi wa hapa leo duniani mpaka kesho kwa Mungu akhera. Utakuwa kwamba kweli hii dawa inaponesha, ndoa zitadumu, ndoa hazitavunjika, mwanaume hautadhalulika wala mwanamke hautadhalulika, mwanaume aende atoke nje ya ndoa. Kwanza utakuwa mtamu kupita maelezo. Kwanza kama ni mwanamke utakuwa mtamu kupita maelezo. Mimi nakwambia kwa lilahi, wewe dada yangu ambaye ndoa yako inatetereka kisa mwanaume anakuchukia bila sababu, njoo tumie hii dawa, mimi utanipa majibu. Hii dawa ndugu zangu, hii dawa ni kiboko. Mimi na ushahidi nao, na ushahidi nayo, siwaigizii. Ndio maana nimesema niko lazi kutoa hii dawa bure, niko lazi bure. Pale utapoona umepona, umetibiwa, unataka kunipa asante, utanipa. Mwenyezi Mungu atakuongoza, utanipa. Pale utapoona kwamba kweli wewe umesifiwa, Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe utapata aibu, utanipa unachojisikia. Lakini kama unataka kusafirishiwa mikoani, utalipia usafiri. Nafikiri usafiri unajulikana. Kwa hiyo utatuma fedha ya usafiri tu, utatumiwa. Kama unataka kuja, njoo ofisini upate dawa yako bure. Kama utahitaji nikutengenezee hapa Dawa hiyo mimi na wewe ukiwepo, mimi nakutengenezea na wewe ukiwepo, ila huu kamti akasasasili akakamti ndugu zangu, ndio sitakasema akakamti ndugu zangu. Wake wengi wananipigia, mbona sasa utoneshi tutengeze wenyewe na nini? Mimi nataka nipate fadhila kwa Allah na natengeneza, na mimi siku nikifika kusema kutoa elimu ya kuonesha, nitawaonesha kwa idhini ya Allah atapokuwa kanibariki kuwaelekeza. Lakini dawa hii inaponesha, haina shaka kabisa kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, nyinyi sisi wanaume tunadharaulika sana katika manyumba, hatuheshimiki kwa sababu ya hicho, hatufanyiki, kila kitu imekuwa ndio mtihani wa hilo jambo. Basi ndugu yangu, njoni mchukue, acheni kupaka madawa ya ovyo ovyo ambayo na leo tu unakunywa mavidonge yanakuharibu nguvu hadi na misuli yanaharibu. Kunywa dawa ambayo iko sahihi, dawa ya mti shamba, yani dawa ina shahihi, dawa ya mchanganyo wa mti shamba, dawa ya mchanganyo wa kitunguu saumu, dawa imechanganywa pamoja na nani, dawa imechanganywa pamoja na kitunguu saumu na ule mtishamba ambao unakusudia ndio huwa hapo, dawa imechanganywa na tangawizi. Wewe njoo uchukue hiyo, kisha dawa hiyo utachanganya wewe mwenyewe unapotaka kuinywa na maziwa fresh, ila sio lazima, ila ukipenda weka na maziwa fresh. Ila kama una maradhi au una tumbo linajaa gesi, tumbo linaunguruma, tumbo huendi chooni kwa haja yako haufiki chooni vizuri, yaani ukifika unajikemba, unatoa kwa shida, haitoki vizuri, tumbo unataka kusafisha vizuri, yani mchango mchango, sijui miungurumo ya tumbo, sijui tumbo linajaa gesi, sijui uhuli kwa raha, sijui yani wewe kinachokuzuia, sijui vichome visiokuwa na maana, basi ndio utachanganya na hii. Hii nafikiri kwa wataalamu wa dawa za kisuna inafahamika. Hii dawa inafahamika. Hii inafahamika. Hii. Kwa hiyo utachanganya na hii ya maji. Utachukua mifuko miwili utadondosha mle, utakunywa. Hayo magonjwa nitolee, hayo maradhi nitolee, hayo maradhi nitolee. Unataka kukata na mafuta mwilini, yani unene, mafuta mwilini, basi utachanganya na hii na yenyewe ukichungua hii ukatumia hiyo ndani ya wiki mbili, mafuta mwilini itakuwa nitolee mafuta mwilini. Kwa hiyo utapunguza na utaenda haja vizuri bila shaka. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana, ninawakaribisha sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.